Jumatatu ya wiki hii msanii Harmonize kutoka WCB alikuwa pale Hyatt Regency kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari. Na lengo kubwa ambalo limempeleka pale, kwanza tunafahamu alikuwa na harakati za kumrejesha Chilla, wanasema return of Chilla, au sio bwana? Na hii ni EP ambayo ameitengeneza maalum kabisa kwa ajili ya kumsupport Q Chilla. So alikuwepo pale Hyatt kuzungumza na waandishi wa habari kuhusiana na EP hii ambayo itatoka Jumatatu ya wiki hii saa 1 jioni, umeona eh? Na mbali na EP, lakini tumeona ameweza kumzawadia ama kutoa zawadi ya gari kwa Q Chilla, zawadi ya gari aina ya Port. By the way, ni kitu kikubwa sana ambacho Harmonize amekifanya. Nimeona Q Chilla mwenyewe alikuwa analia tu wakati ana press inaendelea na vitu vingine kama hivyo, kuonesha pengine haamini kile anachofanyiwa, lakini ni kitu ambacho pengine hakutegemea kusapotiwa. Unakumbuka Chilla amekuwa akilalamika muda mrefu sana. Ame struggle, muziki wake kuna muda ulistuck, ulikuwa hauendi, lakini amekuja Harmonize maskini ya Mungu akaweza kumshika mkono na kumpush, na sasa hivi unaona anamsupport 100%.
Yeah, unajua katika maisha hakuna kitu kikubwa au kitu kizuri kama kusaidia. Yaani kumsaidia mtu au kusaidia jamii. Kuna wasanii wengi sana Tanzania wana uwezo mkubwa, ni wasanii wa zamani, pengine wanahitaji support ya wasanii au support ya wasanii hawa wa sasa hivi kama kina Harmonize na wasanii wengine ambao wanafanya poa. So kwa Harmonize kumuona Q Chilla, Savimbi, mzee wa Savimbi baby, kuamua kumshika mkono na kumrudisha upya, kiukweli ni issue moja kubwa sana. Tunafahamu Q Chilla yuko na mashabiki wengi ambao pengine wanapenda kumuona akiachia ngoma zake, na hatuna wasiwasi juu ya uwezo wa Q Chilla. Ni miongoni mwa wasanii ambao wana sauti za kipekee, wana uwezo mkubwa sana wa kuimba. So kuamua kumrudisha Q Chilla katika game, Harmonize amefanyia kitu kikubwa sana. Lakini pia issue ya kumchukulia gari, unajua unaamua, kuna wengine wanaamua tu kumsaidia msanii labda wa zamani kwa kumpa nafasi ya kurekodi nyimbo, lakini pia kutoa na video. Lakini Harmonize ameamua kumpa nafasi ya Q Chilla ya kurekodi nyimbo, lakini pia kumzawadia na gari kwa ajili ya usafiri kwenda sehemu mbalimbali. So hii itamfanya kaka yule Q Chilla mkongwe kuwa na kuona kabisa yupo sehemu salama, lakini pia itampa nguvu kufanya kazi zaidi. So kwa Harmonize issue kama hii kiukweli kila mmoja anapaswa kumpongeza, na nadhani atafanikiwa kwa sababu kama kweli ametia nguvu zote, kiukweli ni wakati wa kumsikia Q Chilla sasa.
Kwa kweli mimi niseme tu Harmonize anatakiwa kupongezwa kwa sababu utakumbuka Q Chilla amekuwa akilalamika muda mrefu sana. Na kuna wasanii ambao waliweza kumsikia wala wasanii ambao wapo kwenye nguvu sasa hivi wanafanya vizuri kwenye industry, wala media ambao pengine kuna media baadhi zilijaribu kumsupport lakini hawakuweza kufika pale ambapo alitamani kufika ama kurejea kama vile ilivyokuwa mwanzo. Lakini angalia Harmonize ameweza kusimama kumsupport na vitu vingine kama hivyo, kurekodi album yake ambayo ameita The Return of Chilla, album I mean EP ambayo ina nyimbo 4. Unaweza kaona sio kitu kidogo. Ukikumbuka Q Chilla mwenyewe kuna muda alikata tamaa akataka kuacha muziki, alitangaza kuacha muziki kabisa, umeona.
Alitangaza kabisa.
Lakini mwisho wa siku Harmonize amempa matumaini ya kwamba bado inawezekana na bado kuna vijana kama Harmonize wanaheshimu mchango wake na vitu vingine kama hivyo. That's why Harmonize ameamua kumsaidia kumpa gari, lakini vile vile kumsaidia kurekodi hii EP yake ambayo imeshakamilika na inatoka Jumatatu, I mean jioni ya Jumatatu hii. So unaweza ya wiki hii unaweza kaona pengine sio kitu kikuu kidogo, ni kitu kikubwa sana ambacho sio mtu tu wa kawaida anaweza kaamka na kufanya. Lazima kidogo uwe na moyo wa kufikiria na kuthamini vitu ambavyo pengine Wakongo kama Chilla wamekifanya. Lakini nimependa vile vile mbali na Harmonize leo kumsaidia Q Chilla, ameweza kuwataja baadhi ya Wakongwe alikuwa anaonyesha ku appreciate kile kitu ambacho wamekifanya kama TID, unajua na wakali wengine kina Juma Nature na mastaa wengine ambao walikuwa wanafanya vizuri zamani na ni wakongwe kwenye game.
Yeah, na moja kati ya kitu ambacho unaweza kujiuliza ni kwa jinsi gani Q Chilla amepokea hii zawadi kwa mikono yote. Unaona kabisa alikuwa analia. Unaona ni kwa jinsi gani pengine ameona hii ni zawadi ya kipekee ambapo Harmonize amemfanyia. Na kiukweli Harmonize ni msanii ambaye kwa sasa anapaswa kuigwa na wasanii wote. Na kwa sababu gani nikasema hivyo? Amekuwa anaamua kusaidia wasanii wengi. Yaani kusaidia sio wasanii tu, kusaidia watu wengi. Juzi juzi hapa kuna mdada mmoja aligongwa na pikipiki, akaamua kumchukua kwa pesa yake kumsaidia na kumtibu. Lakini leo pia anaamua kumsaidia Q Chilla, na kuna wengi ambao amewasaidia. Kwa mfano Duli, naona Duli pia anafanya naye kazi, ni mtu ambaye amekuwa anagusa maisha ya mtu mmoja mmoja. Sasa mtu ambaye anagusa maisha ya watu wengine katika jamii ana umuhimu sana. So Kuna haki, kuna kila sababu ya kumpongeza Harmonize na kumuunga mkono katika hizi harakati ambazo anaamua kufanya, kuigusa jamii, kugusa wasanii, lakini pia kugusa watu wa kawaida, mtu mmoja mmoja. Na katika ile ambayo anafanya, Harmonize anajiwekea hazina kubwa mtaani. Yaani itakuwa ni ngumu sana kushuka leo ama kesho, kwa sababu si tu kuimba, kutoa kazi nzuri watu wanaenjoy, lakini pia kusaidia watu. Unajua zile unasaidia watu wa kawaida. Harmonize alikwenda Mbagala kusaidia watu ambao wana uhitaji. Amekuwa ni mtu ambaye anapambana kila siku kuigusa jamii. Ukiacha mziki, ukigusa watu, maisha yako yanakuwa yanasogea zaidi. Maana pia anapendwa, ameenda Sudani Kusini, amejaza uwanja wote zile pale. Si kwamba Harmonize ni msanii mzuri sana kuliko wote.
Na ilikuwa ni watu zaidi ya 20,000, unaona watu 20,000 kawajaza kwenye uwanja ule.
Kabisa. Ile ni baraka ambayo mtu huku unajua ukimsaidia mtu anaposhukuru, ile ni baraka mzee. Kwenye kazi yako pia unafanikiwa. Kujaza uwanja kwenye nchi ya kigeni sio kitu rahisi. Nchi ambayo ilikuwa na vita, amekwenda amejaza pale. So unaona kabisa hata Mungu anamuongezea. Ukitoa unaongezewa, na huwezi kujisifu na pesa kama ugusi jamii. Harmonize anagusa jamii, na mimi namuombea azidi kufanikiwa zaidi yani.
Anyways, by the way, kuna mimi mwenyewe nilikuwa sifahamu kama Q Chilla ana mtoto mkubwa. Leo ameweza kumtambulisha pale, ana umri wa miaka 17, ni kijana unajua mkubwa, unajua zile.
Yeah.
So hongera kwake Harmonize kwa hiki ambacho amekifanya, lakini vile vile tunaamini Chilla atarejea tena kwa nguvu ambayo Harmonize anaenda kuwekeza, kwa sababu tunaamini tu sio kama Harmonize ataweza peke yake, na yeye mwenyewe ameweza kuongea ili kupitia press ya wakati anaongea na waandishi wa habari akasema anahitaji support ya mashabiki vile vile ambao ndio wanunuzi ama walaji wa muziki, umeona.
Anayo. Yeah.
So hata mashabiki wa SNS vile vile tunaamini mtatoa support yenu kumsupport Q Chilla, kwa sababu naamini kama wewe ni shabiki wa muziki wa Tanzania, mshabiki wa muziki wa Bongo Flava, lazima uthamini na uelewe hawa wakongwe walifanya kazi kubwa sana mpaka leo kuchonga barabara ambazo akina Harmonize na wasanii wengine wameweza kupita kiulaini kabisa, au sio?
Yeah. Yeah, kusogeza mziki mpaka hapa. Yeah, wanapita.
Mtazamo wako ukoje? Share kwenye sehemu ya comments, lakini sisi tunasema big shout out kwa Harmonize once again.
Yes.
Ulichokifanya ni kitu kikubwa na unastahili pongezi.